Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Mimi ni Amina Abubakar. Mataifa ya Ghuba yaupongeza uamuzi wa Macron kutaka kuitambua Palestina kama dola huru. Iran yasema imekuwa na mazungumzo ya wazi na mataifa ya Ulaya, na Kremlin yasema mkutano wa Putin na Zelensky hauwezi kufanyika kwa sasa. Habari kamili. Riyadh. Saudi Arabia pamoja na mataifa mengine ya Ghuba yamekaribisha uamuzi wa kihistoria wa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutangaza kuwa nchi yake itaitambua rasmi Palestina kama taifa huru ifikapo mwezi Septemba mwaka huu. Mataifa hayo ya Ghuba yameyatolea mwito mataifa mengine kuiga mfano wa Ufaransa. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Saudi Arabia imesema inapongeza uamuzi huo unaothibitisha tena makubaliano ya jumuiya ya kimataifa kuhusu haki ya watu wa Palestina ya kujitawala na kuwa na nchi huru. Nchi sita zinazounda Baraza la Ushirikiano la Nchi za Ghuba GCC, zinazojumuisha pia Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain ambao ni washirika wa Israel, pia wamepongeza hatua ya Macron. Mataifa mengine ya Ulaya yameitambua Palestina tangu kuanza kwa vita vya Israel na Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, lakini Ufaransa ni moja ya nchi saba tajiri kiviwanda G7 kuchukua uamuzi huo. Ujerumani ambayo ni mwanachama wa G7 hata hivyo imesema haina mpango wa kuitambua Palestina kama dola huru. Msemaji wa serikali Stefan Kornelius amesema usalama wa Israel bado ni kipaumbele kwa serikali ya Ujerumani. Istanbul. Wanadiplomasia wa Iran wamesema wamekuwa na mazungumzo ya wazi na marefu kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran na wenzao wa Ujerumani, Ufaransa na Uingereza. Naibu waziri wa mambo ya nchi za nje wa Iran Kazem Gharibabadi aliyehudhuria mazungumzo hayo mjini Istanbul, Uturuki, pamoja na mwanadiplomasia mkuu wa Iran Majid Takht Ravanchi wameandika katika mtandao wao wa X kwamba walitumia mkutano huo kukosoa msimamo wa Ulaya katika siku 12 za vita kati ya Israel na Iran. Kazem Gharibabadi amesema pande zote zimekubaliana kwamba suala hilo litaendelea kujadiliwa katika mkutano ujao. Kabla ya mkutano huo, duru kutoka Ulaya zilisema mataifa hayo matatu yanaitaka Iran kuweka wazi nia yake kuhusu urutubishaji wa madini yake ya urani na kufufua tena ushirikiano wake na wataalamu wa shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya nyuklia IAEA. Hata hivyo, Iran imesema iko tayari kujadili viwango vya urutubishaji huo, lakini siyo haki ya kurutubisha madini yake. Moscow. Ikulu ya Urusi imesema mkutano wa kilele kati ya Rais Vladimir Putin na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky unaweza tu kufanyika katika hatua ya mwisho ya kufikia makubaliano ya amani. Msemaji wa ikulu hiyo Dmitry Peskov amesema mkutano huo sio rahisi kufanyika mwishoni mwa Agosti kama Ukraine ilivyopendekeza. Ameongeza kuwa Urusi haiwezi kukubali mkutano huo kufanyika kabla ya makubaliano ya kina ya usitishaji mapigano.
И зафиксировать те
Mkutano wa kilele unaweza na unapaswa kuweka hoja ya mwisho katika makubaliano ya kusitisha vita na kuweka wazi mbinu na makubaliano yanayopaswa kukubalika katika mchakato mzima unaoendeshwa na wataalamu. Haiwezekani kufanya kinyume ya hicho. Inawezekana kweli kupitia mchakato huo mgumu na mrefu kwa siku 30? Kwa kweli haiwezekani.
Ну, очевидно, что вряд ли. Очевидно, что вряд ли.
Ukraine inaendelea kusisitiza kuwa viongozi wa mataifa hayo hasimu ni lazima wakutane kwanza ili kupiga hatua katika mchakato wa amani unaojikokota. Pande hizo mbili zimekutana mara tatu mjini Istanbul, Uturuki, ikiwa ni juhudi za kujaribu kufikia makubaliano ya kusitisha vita vilivyoanza Februari 24 wakati Urusi ilipomvamia kijeshi jirani yake Ukraine. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Surin. Mapigano makali kati ya Thailand na Cambodia yameingia siku yake ya pili mfululizo leo Ijumaa, huku pande zote zikitupiana lawama na kutumia silaha nzito katika maeneo mbalimbali ya mpaka uliogubikwa na mzozo wa muda mrefu. Takriban watu 20 wamepoteza maisha na zaidi ya watu 130,000 kulazimika kukimbia makazi yao katika kile kinachotajwa kuwa ghasia mbaya zaidi kati ya majirani hao wa Asia Kusini Mashariki katika kipindi cha miaka 13, wakati waziri mkuu wa Kambodia Hun Manet akisema Thailand ilikubali pendekezo la kusitisha mapigano lililotolewa na waziri mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim kabla ya kulibatilisha. Serikali ya Thailand haijatoa tamko rasmi. Lisbon. Rais wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa ameiomba mahakama ya katiba kutoa uamuzi kuhusu uhalali wa sheria mpya ya uhamiaji iliyopitishwa na bunge la nchi hiyo mnamo Julai 16 kwa msaada wa vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia. Sheria hiyo inawawekea vikwazo wahamiaji wanaotaka kuleta familia zao na kupunguza njia za kukata rufaa iwapo maombi yao ya kuishi yatafutiliwa mbali, hatua ambayo rais amesema inakiuka misingi ya usawa na kutokubaguliwa. Kupitia taarifa aliyoitoa Alhamisi usiku mjini Lisbon, Rais de Sousa aliitaka mahakama kutoa uamuzi wa haraka ndani ya wiki 2, huku akielezea kuwa sheria hiyo pia inakinzana na haki ya kuunganishwa kwa familia na maslahi ya mtoto. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Amina Abubakar, wikendi yake ndio imeshaanza hivyo. Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kuichagua idhaa ya Kiswahili ya DW. Basi miongoni mwa tuliokuandalia jioni hii kuna dalili za Israel na Marekani kuwa wameamua kuachana kabisa na majadiliano ya kusitisha vita. Mazungumzo kati ya Iran na nchi tatu za Ulaya yamemalizika mjini Istanbul bila ya matokeo ya wazi, na kundi la waasi la AFC M23 limefanya mkutano na waandishi wa habari. Kulikoni msikilizaji, kaa papo hapo usibadili kituo. Na moja kwa moja jioni hii tunaanzia Mashariki ya Kati. Kuna dalili kwamba Israel na mshirika na mfadhili wake mkuu Marekani wameamua kuachana kabisa na majadiliano ya kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza na badala yake zinazingatia sasa kuendeleza mpango wao wa kuwanusuru mateka waliosalia mikononi mwa wanamgambo wa Kipalestina sambamba na kile wanachokiita hatima ya ukanda huo bila ya Hamas. Haya yanajiri wakati ndani ya Israel waandamanaji wanaitaka serikali ya Netanyahu kufikia makubaliano na Hamas na kukomesha vita hivyo. Mengi zaidi anaarifu Mohamed Khelef.
Wakati idadi ya vifo vya wanawake na watoto ikizidi kupanda huko Gaza, maandamano yamefanyika mjini Jaffa nchini Israel kupinga vita vya Gaza, huku waandamanaji wakibeba mabango yanayolaani mauaji ya watoto na wanawake wasiokuwa na hatia. Mmoja wa waandamanaji hao alisema wameamua kushuka mitaani kwa kuwa mbali ya kuuliwa kwa mabomu, sasa watoto wa Gaza wanalala na kufa na njaa.
Tumetoka leo kwa sababu kuna watoto wengi wana njaa huko Gaza. Ni jambo linaloumiza. Hatuwezi kupata usingizi usiku, hatuwezi kuishi. Tunaumia kwa kila mtoto anayekufa, kila mtoto asiyekuwa na chakula. Tunalia kila wakati. Tunataka kuishi kwa amani, tunataka chakula kwa watoto. Fungueni vizuizi, wacheni chakula kiingie Gaza.
Lakini dalili ni kwamba mazungumzo ya kusitisha mapigano ambayo pamoja na mengine yangelirahisisha misaada kuingia Gaza yamevunjika mjini Doha. Kauli zilizotolewa leo na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Rais Donald Trump wa Marekani kwa nyakati tofauti zimetafsiriwa kumaanisha kuwa washirika hao wameyakasha majadiliano hayo siku moja tu baada ya kuondosha wajumbe wao kwenye mazungumzo nchini Qatar. Netanyahu amenukuliwa akisema kwamba sasa Israel inazingatia njia mbadala za kutimiza malengo yake ya kuwarejesha nyumbani mateka kutoka Gaza na kukomesha utawala wa Hamas kwenye ukanda huo. Kwa upande wake, Trump amedai kundi la Hamas halikutaka kufikia makubaliano na kwamba anaamini viongozi wa kundi hilo watauawa. Kauli za viongozi hao zinafuatia matamko ya jana usiku yaliyotolewa na mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff aliyedai kuwa Hamas ndiyo ya kulaumiwa kwa mkwamo uliojitokeza kwenye mazungumzo hayo yanayosimamiwa na Qatar na Misri. Hamas imekanusha vikali kauli ya Witkoff na badala yake imesema mazungumzo yalikuwa yanakwenda vyema, bali mjumbe huyo ameamua kutumikia maslahi ya Israeli kwa kuweka shinikizo kabla ya duru ijayo ya majadiliano. Kuvunjika kwa mazungumzo ya Doha hapo jana kulisadifiana na tamko la Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kwamba nchi yake italitambua rasmi taifa la Palestina, kauli ambayo iliungwa mkono haraka na Wapalestina lakini ikapingwa vikali na Israel na Marekani.
Licha ya kuelezea ukero na madhila yanaendelea kwenye ukanda wa Gaza, Ujerumani kwa upande wake imesema haiko tayari kulitambua taifa huru la Palestina, huku Italia ikisema itafanya hivyo wakati ule ule ambapo nayo Palestina italitambua taifa la Israel.
Nam, asante sana Mohamed Khelef kwa ripoti hiyo. Mazungumzo ya faragha kati ya Iran na nchi tatu za Ulaya yamemalizika mjini Istanbul bila ya matokeo ya wazi. Iran imekataa mapendekezo ya kurefushwa azimio la makubaliano ya nyuklia mwaka 2015, lakini pande zote zimekubaliana kurudi tena kwenye mazungumzo. Saumu Mwasimba amefuatilia mazungumzo hayo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Kazim Gharibabadi amesema mazungumzo yaliyofanyika leo katika ubalozi mdogo wa Iran mjini Istanbul yalikuwa ya wazi na ya kina. Wajumbe kutoka Ujerumani, Ufaransa na Uingereza pamoja na Iran wamejadili kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, wakigusia vita vilivyotokea mwezi uliopita kati ya Iran na Israel sambamba na suala la uwezekano wa kurudishwa vikwazo dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kazim ameukosoa msimamo uliochukuliwa na mataifa hayo ya Ulaya kuhusu vita vya siku 12 na Israel, lakini pia amesema wajumbe kwenye mkutano huo walikubaliana kuendelea na majadiliano juu ya mkwamo uliopo kuhusu suala hilo la mpango wa nyuklia wa Iran. Kwa mujibu wa mwanadiplomasia huyo wa ngazi za juu, suala la Iran kuingia kwenye mazungumzo linategemea kile alichokiita mambo kadhaa muhimu, ambayo ni pamoja na Marekani kuijenga upya imani ya Iran, huku akiweka wazi kwamba Tehran imepoteza kabisa imani na Marekani. Jana Alhamisi, mwanadiplomasia huyo wa Iran alisema kupitia mitandao ya kijamii kwamba mazungumzo hayapaswi kutumiwa kama jukwaa la kupitisha ajenda za siri kama vile mipango ya kuchukua hatua za kijeshi. Kama alivyosikika rais wa Iran wiki hii akisema nchi hiyo itaendelea kurutubisha madini ya urani, naibu waziri wake wa mambo ya kigeni Gharibabadi naye pia amesisitiza kwamba Iran inayo haki ya kurutubisha urani kwa kuzingatia mahitaji yake ya kihalali na hilo linapaswa kuheshimiwa na vikwazo dhidi yake vinapaswa kuondolewa. Waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi pia amesema nchi hiyo haiwezi kuachana na mpango wake wa nyuklia na msimamo wake hauwezi kutikiswa na urutubishaji madini ya urani utaendelea. Itakumbukwa kwamba Araghchi aliwahi huko nyuma kusema kwamba shughuli ya urutubishaji urani imesitishwa kutokana na kuharibiwa vibaya kwa maeneo yake ya shughuli za nyuklia kufuatia mashambulizi ya Marekani na Israel. Shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya atomiki duniani IAEA limesema mazungumzo ya Istanbul hivi leo yalitarajiwa kuanzisha ukurasa mpya kufanyika tena shughuli ya ukaguzi wa maeneo ya mradi wa nyuklia wa Iran. Mazungumzo hayo yalichukua muda wa masaa 4 tu na kila upande uliingia kwenye mazungumzo hayo ukiwa na mtazamo wake. Mataifa matatu ya Ulaya ya kile kinachoitwa E3 kabla ya mkutano huo yalitahadharisha kwamba vikwazo dhidi ya Iran huenda vikarudishwa chini ya kile kinachofahamika kama mfumo maalum unaoruhusu moja kati ya mataifa hayo ya magharibi kurudisha vikwazo hivyo vya Umoja wa Mataifa endapo Teheran itakataa kufuata mapendekezo yao.
DW tunavuma kwa kishindo.